Mzamiru, duniani sasa hivi kumekuwa na kilio cha mwendelezo, tunasema ni consistency, hasa kwa wachezaji. Ni dunia nzima, ni mara chache kushuhudia mchezaji akidumu kwenye career yake kwa kipindi kirefu. Wewe hapa wapo vijana wengi sana ambao wanakutazama kama kioo, labda siri hasa ni nini kwako ambayo imepelekea, ambayo imekufanya umeweza kudumu kwa kipindi chote hiki kwenye mpira na upo kwenye level zile zile?
Kama nilivyosema mwanzo, performance yako inalindwa kulingana na mwenyewe unavyojiweka nje ya uwanja na mazoezini, je, wewe unavyotrain. Ukifanikiwa kufanya hivyo utafika tu, miaka mingi utakaa.
Okay. Watoe hofu pengine waongezee matumaini mashabiki wa Simba kuelekea huu mchezo ambao pengine kwa sasa ndo tayari maandalizi yameanza, dabi ya Kariakoo.
Waendelee kutuunga mkono kama siku zote wanavyofanya. Nadhani mechi ya Simba na Yanga hakuna mechi nyepesi. Siku zote ni mechi ngumu ambayo inaongozwa nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Kwa hiyo waendelee tu, tuendelee kupushi kwa msimu huu na hii mechi ambayo inakuja, maana naweza kusema siku zote ni mechi ambayo inaamua hatima ya timu. Kwa hiyo nadhani wao pia waje kutusupport.
Okay.
Imekuwa mapema sana hii mechi ya kesho kutwa tarehe 19 ni kwamba itaweza kuamua hatima ya ligi.
Inaamua kwa sababu ukiangalia timu jinsi ilivyojiandaa inaamua, kwa sababu kama sisi hivi tushadonesha pointi 2 na maana hizo pointi 2 tunazirudishaje? Kwa sababu naweza kusema sisi na Yanga ndio washindani kwenye ubingwa. Mimi siweki mtu mwingine kwenye ushindani wa ubingwa. Kwa hiyo kama naweka watu wawili, na maana yule akikufunga ushadonesha pointi 2, na maana tayari kwenye nafasi ya ubingwa haupo tena. Japo ni mwanzo na kwa kocha pointi 5. Kwa hiyo mechi ambayo imekaa tofauti, lazima tushinde kwa vyovyote.
Kiungo Punda umesema Simba na Yanga ndio timu ambazo pengine zipo kwenye ubingwa, lakini msimu uliopita mlimaliza nafasi ya tatu, Azam ya pili. Pengine kwa nini umeitoa hiyo Azam?
Ndio ushasema kama nafasi ya pili, sio nafasi ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo inaweza kana gombania nafasi ya pili, sio tena ya kwanza.
Sio tena ubingwa. Tumshukuru eh?
Freshi.
Sisi kushukuru sana.
Na asante.
Yeah.
Kwa hiyo kusema kweli, Simba Sports imebadilisha maisha yangu makubwa. Napata hela kutoka Simba, lakini vile vile napata, mimi ndio role model wa kila kitu.
Masau Bwire
Na mheshimu Masau anafanya kazi. Unajua Masau ni kwa sababu tu yupo timu hizi za lakini the man is doing a very great job.
ambazo hazina mashabiki.
Mimi kuna watu nawaheshimu sana kwenye hii industry, Masau pamoja na Tobias Kifaru wanafanya kazi nzuri sana.
The rest
Unajua Masau anazungumzia timu za kawaida mno, kawaida.
na mjini anaenda na timu zinaenda.
Na mjini anaenda. Yani unawaza kama angekuwa ni msemaji asingekuwa na kipawa kikubwa, hakuna mtu ambaye angehangaika na Masau. Kuna wakati yani mtu hamjui mchezaji yote wa JKT Tanzania ama wa Ruvu Shooting, lakini wanamjua Masau. Kwa hiyo huo ni ufalme ambao walijitengenezea pamoja na Tobias Kifaru. Tobias Kifaru timu inashuka daraja, lakini yeye anang'ang'ana tu, tunakwenda kushinda mchezo wa kesho. Hali inakuwa tete, akimaliza Watanzania tuombee dua, upepo unakwenda vibaya. Kwa hiyo ni watu ambao kusema kweli tunawahusudu kwa namna ambavyo wanapambana kwenye, na wao wametengeneza misingi mikubwa sana kwenye industry yetu, lakini sio ma role model wangu.
The rest
The rest hamna kitu kaka, hamna kitu kabisa, nakwambia
haiwezekani, haiwezekani.
hamna kitu kabisa. Unamaanisha nini wanaposema the rest? Yani point
Wengine wasemaji wa timu nyingine, umesema Masau Bwire, umemtaja Tobi, nikasema wengine, sio hapo wengine
wanajikongoja na chechemea na kwenda taratibu. Walimbaga nani, Msondo au nani hapo?
Msomi.
Msondo eh? Wanachechemea hivyo hivyo, wanafanya kulingana na mahitaji ya klabu yao, lakini sio kushtua umma.
Nje ya soka, wewe na Ali ni washikaji?
Shikaji
Kuna namna anakushauri nje ya soka, kwa maana yani mambo mengine nje ya soka.
shauri hapo. Utashauri nini?
Au ndo namshauri yeye?
Wewe na Manara ni washikaji?
Hatujawahi.
Wewe na Ibwe?
Alikuwa mfanyakazi mwenzangu. Ibwe mtoto mdogo sana. So unajua kuna wakati lazima ujipime wewe mwenyewe. Unakuwa na urafiki na Ibwe, mna discuss nini? Mtu umemzidi karibia miaka 10. Kwa hiyo ni mdogo.
Kuna wakati uliomba nafasi Clouds kufanya kazi, haikutiki, ilikuvunja moyo?
Mlinibania.
Haikunivunja moyo, iliniongezea nguvu ya kupambana zaidi. Yes, ziko sehemu nyingi. Nimeshaomba kazi mpaka jeshini. Yes, kutoboa 2016 hiyo nataka kuwa mjeda
Kwamba kipi kilikukwamisha?
kwama.
Ulikosa vigezo?
Wakati na apply ndo kipindi kile mchakato wa kunani mchakato wa ajira mpya ukasitishwa ili kufanyika uhakiki wa vyeti feki. Kwa hiyo baada ya kutuma maombi yetu sisi ndo mchakato ukasitishwa. Basi baada hapo na mimi nikapata mchongo mwingine Azam TV, basi nikasema wacha niingie. Kwa kama isingesitishwa ile pengine ningekuwa kamanda sasa hivi.
JKT Tanzania.
Ningekuwa mjeda sasa hivi.
Jamani, mimi nimechoka sana.
Soso.
Soso.
Bana, moja mara nne ile.
Bwana, hongereni.
Salama salama.
Naona timu imerejea kutoka mapumzikoni. Labda kwa kuanzia hapo, program labda kwa ujumla wake, namna ambavyo mmezipanga kuelekea katika mchezo wenu unaofuata.
Tumerejea hii leo katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na michezo yetu ya ligi kuu ya NBC ambayo iko mbele yetu. Kwa sasa tupo kwenye kalenda ya FIFA. Wachezaji baadhi wamekwenda kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya kushiriki mechi za kuwania kufuzu AFCON. Kwa upande wetu Simba Sports Club, wale ambao hawana majukumu ya timu ya taifa wameanza rasmi hii leo programu ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu, na tukianza na mechi ya tarehe 19, mechi ya dabi.